Kampuni ambazo zitawekeza hapa ndani, ndio maana tumeomba pengine tushiriki ili tuweze kutoa mchango wetu wa local content, tuhakikishe kwamba hata kwenye fursa za ajira na masuala mengine kama hayo, wananchi wetu wanaozunguka hapa Makuyuni kwenye kata hii waanze wao kwanza, wananchi wa Monduli waone manufaa. Wanashindwa kulima mahindi, wanashindwa kulima maharage, wanashindwa kulima matikiti kwa sababu ya wanyama. Sasa waje basi, kwa sababu wao pia wanajua kuishi na wanyama, wanufaike na fursa za utalii ambazo uwekezaji wa utalii ambao zitaanzishwa hapa ndani. Tunataka eneo hili, hizo shughuli mnataka kuzibuni za kitalii huku, hizo ni shughuli ambazo ndani yake vile zinagusa na local content, ili wale watu ambao wanashindwa kufanya shughuli zao za kilimo kwa sababu ya wanyama, wale watu ambao wanashindwa kufanya mashughuli mengine makubwa kwa sababu ardhi yao ilichukuliwa na ardhi yao ni mapito, basi angalau wajihusishe na shughuli zingine, wakutwe kwenye ule mnyororo wa thamani wa utalii, ili wananchi wanaoishi Monduli waweze kunufaika na haya mapito, waweze kunufaika na ardhi, waweze kunufaika na wanyama hawa.
Hapa patakuwa ndio focal point ya utalii wa kanda hii. Tuna nia hiyo, na haswa tumetoa maagizo sisi board, tutaendelea kutoa maagizo kwamba pamoja na watalii wa nje, tunataka hapa pawe kimbilio vile vile ya watalii wa ndani. Tengeneza rates ambazo ni affordable kwa utalii wa ndani, na vile vile tutaweka mambo ambayo watu wakichoka na mji na ile jiji la Arusha na Monduli, wanasema hebu ngoja tukapumzike kidogo Makuyuni.
Mandhari ya eneo hili ina maeneo ambayo ni tambarare yanayofaa kwa shughuli za utalii wa picha na pia kuna miinuko inayofaa kwa ujenzi wa miundombinu itakayowezesha watalii kuona mandhari, uoto wa asili na wanyamapori wanaopatikana katika eneo hili. Aidha, eneo hili lina vivutio mbalimbali ikiwemo wanyama wakubwa wanne wajulikanao kama the Big Four ambao ni tembo, nyati, simba na chui.
Kwa hiyo sasa hivi tutapata fursa na sisi ya kuleta bidhaa za shanga, yani kuonyesha utamaduni wetu, yani vitu asilia. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tumekomboka kwa kupitia huko, tuachane na habari za kuharibu hifadhi.
Hawa wenzetu wa TAWA walishakuwa kwa muda hapa, tumekuwa tukishirikiana kwa muda huo na tumekuwa tukitatua changamoto chache chache ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kama tulivyokuwa tunashirikiana nyuma, na tunaamini kwamba mambo yataenda.